Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi Muislam kokote pale ulipo duniani ambapo sauti yangu inakufikia insha Allahu taala. Leo ndugu yangu mpenzi Muislam, naomba nikufundishe moja katika uradi muhimu muhimu sana, hasa wewe ndugu yangu ambaye unalalamika kuwa kipato chako hakina baraka katika mkono wako, ama mkono wako umekosa baraka ya kipato. Hiyo kwa maana kila unachokipata waweza kushika milioni 1, milioni 5, milioni 10, lakini ni kana kwamba zinapita katika mkono wako na zinayayuka. Watu wengi wamekuwa wanalalamikia hili, mimi napata pesa lakini pesa sijui nini ninachofanyia. Wengine wanasema mimi napata pesa lakini kila nikipata pesa kana kwamba inayayuka, kana kwamba inapita tu katika mkono wangu na hakuna lolote lile la msingi ninalofanyia, hatimaye nakuja kuamka nimebakia na kitu kidogo katika mkono wangu. Kwa hiyo sijui nini ninachokifanyia. Ndugu yangu Muislam na unayenitazama hivi sasa kokote pale ulipo duniani, la kwanza kabisa unalotakiwa kulifanya kabla sijakupa hichi ninachotakiwa kukupa, jitahidi sana sana kushikamana na al-istighfar. Kumuomba sana sana Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Yani jitahidi kila siku isikupite ila umefanya adhkar asubuhi na jioni, kumuomba Allah akusamehe makosa yako, akusamehe madhambi yako, kwa sababu wakati mwingine mja anaondolewa baraka kwa maasi, kwa kuzidisha maasi au kwa kumkera au kwa kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu huenda akaondosha baraka katika mkono wako, ikawa riski wapata, lakini ile riski kama inakimbia katika mkono wako. Sasa unajikuta unashangaa, mimi nina kitu gani? Mimi nina jambo gani? Mbona kila pesa ninayoipata haikai katika mkono wangu? Insha Allah taala leo nakufundisha moja katika uradi bora bora sana utakaoweza kukusaidia. Ndugu zangu watazamaji na wapenzi katika iman, ili wimbi la watu hawa wamekuwa ni watu wengi sana wakilalamikia hili swala la kutokuwa pesa anapata na pesa haikai. Pia pesa akishika pesa hajui nini anachokifanya. Leo nataka nikufundishe uradi insha Allah taala. Uradi huu naomba chukua karatasi, chukua na kalamu, alafu nisikilize kwa makini, uandike uradi huu insha Allah taala, alafu kisha utakuwa unautumia huu uradi kila asubuhi, yani kila panapokucha asubuhi, umeshamaliza kuswali salatu subhi na mambo yako mengine umeshapitisha, unausoma huu uradi kabla haujatoka kwenda katika shughuli zako. Na kama shughuli zako si za kutoka, basi jitahidi tu asubuhi uradi huu unausoma. Unasoma mara ngapi? Uradi huu unasoma mara 19. Yani kila inapofika asubuhi unasoma uradi huu mara 10, mara 19 kwa nia ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajalie upate baraka katika mikono yako, upate baraka katika kipato chako, na Mungu akupe taufiki kile unachokipata uweze kukifanyia mambo ya maana. Kwa hiyo vipi utaanza? Kisha kucha asubuhi, umeswali swala yako asubuhi, umemaliza, umefanya uradi zako zingine zote unazozifanya, umemaliza, unachukua na uradi huu. Uradi huu ukiufanya wa mwisho katika uradi zako za asubuhi itakuwa ni bora zaidi. Ya kwanza kabisa utaanza kufanya al-istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, au kwa istighfar yoyote unayoijua unaweza kufanya istighfar asubuhi. Ukifanya istighfar mara 100 ni bora zaidi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ukishamaliza hapo utasoma huu uradi. Huu uradi utausoma. Uradi huu unasemaje? Unasema bismillahi, bismillahi nuru ala nur, bismillahi ya mudabbir al-umur, wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahi nuru ala nur, bismillahi ya mudabbir al-umur, wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Narudia tena, bismillahi nuru ala nur, bismillahi ya mudabbir al-umur, wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Sasa uradi huu unausoma kila siku asubuhi mara 19. Utakaposoma uradi huu asubuhi mara 19, ndugu yangu Muislam, na kuwapia haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uradi umekusanya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, wala usiwe na shaka katika hili, wala usiwe na wasiwasi katika hili. Utashangaa namna ambayo kipato chako kitakavyokuwa kinakaa na kinatulia. Naomba nikwambie, hata kwa wale ambao wana ugumu wa riziki, yani riziki zao zimekuwa ni ngumu na Namna upataji wa riziki yake imekuwa ni shida, na akiipata riziki yenyewe hajui nini anayoifanyia. Shikamana na huu uradi ndugu yangu, utaona maajabu makubwa. Ndugu yangu ambao katika biashara yako unasumbuliwa na chuma ulete, unasumbuliwa na mahasidi, unasumbuliwa na uchawi, shikamana na huu uradi. Bismillahi ala nur, bismillahi nuru ala nur, bismillahi ya mudabbir al umur, wa sallallahu wa baraka ala sayidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Andika hii dua ndugu yangu, hata kama huiwezi kuirekodi katika kichwa yako, andika kwenye karatasi. Kila siku usikose kuisoma hii mara 19. Utaona maajabu ndugu yangu Muislamu. Na unaweza pia kwa uradi huu ukanuia jambo lolote lile unalolitaka. Wale dada zetu ambao hawajaolewa unatafuta mume, au kaka zetu ambao hawajapata wake anatafuta mke, au wale ambao ndugu zangu wanatafuta kazi hawajapata. Hata wewe mwenye maradhi, maradhi yamekuandama, maradhi yamekushika, maradhi yamekukamata, weka nia yako, fanya hiyo istighfar, astaghfirullah mara 100. Ukimaliza kufanya astaghfirullah mara 100, sema huu uradi, bismillahi nuru ala nur, bismillahi ya mudabbir al-umur, wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Mara 19 tu ndugu yangu. Ukimaliza mara 19, nenda kashike shughuli zako, kafanye mambo yako, kafanye shughuli zako, utaona maajabu. Uwezi kuusoma uradi huu mara 19 kabla haujatoka kwenda katika mihangaiko yako, alafu eti huko kaenda ukafeli. No, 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 ndugu yangu Muislamu, huwezi kufeli biizni rabbil alamin. Allah ndiye muweza wa kila kitu. Tegemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, manake kwake yeye Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoshindikana. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu, tupambane na huu uradi, tushikamane na huu uradi, tuuseme kwa wingi huu uradi kila asubuhi inapofika. Usitoke katika nyumba yako bila kusema bismillahi nuru ala nur, bismillahi ya mudabbir al-umur, wa sallallahu wa barika ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Utaona maajabu, utaona maajabu makubwa sana ewe ndugu yangu mpenzi Muislamu. Lakini kingine nachokuhusieni ndugu zangu, tujitahidini sana kukaa mbali na maasi, kukaa mbali na maovu. Mnajua maasi ndio chanzo kikuu cha mtu kuchukuliwa neema zake. Wengi wetu tumekuwa tunamuasi sana Allah, tunafanya maasi mno, tunamkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibu. Jamani, mja mwanadamu wakati mwingine riski yake inapigwa lock, riski yake inafungwa, riski yake inazuiliwa kwa sababu tu ametenda dhambi fulani. Kwa hiyo wengi wetu huenda mashallah kwa Allah tuna riski kubwa, tuna riski zenye wasaa, tuna riski zilizokuwa pana, lakini riski zile hazitufikii. Riski zile hatuzipati kwa sababu tunamkera Mwenyezi Mungu, tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili uweze kuona matokeo ya haya ndugu yangu, jitahidi kuacha maasi. Jitahidi kuacha maasi, kaa mbali na maovu, jitenge mbali na maovu. Mmoja katika wasemaji anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'ami wadawim 'alayha bi shukri ilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Ikiwa Mungu amekupa neema fulani, pesa unapata mashaallah, ama una kazi yako nzuri mashaallah, mambo yako yanakwenda vizuri mashaallah, jua kabisa maasi yanakimbiza neema ndugu yangu. Unapotenda maasi Mungu anachukua neema zake. Daima kaa ukimshukuru Mwenyezi Mungu juu ya ile neema Mungu anayokupa. Fa innal ilaha sari'un niqami, Mungu ni mwepesi wa kuchukua neema zake pale anapoasiwa. Kwa hiyo Mungu akiwa amekupa neema, unapata pesa, mambo yako yanaenda vyema, usitumie ile nafasi kumwasi Mola wako, kumkera Mola wako. Ile riski anayokupa Allah hajakupa ile riski umpige vita yeye, no. Amekupa ile riski uweke sawa mambo yako, uhudumie vyema familia yako, ufanye mambo yale ya msingi yanayofaa, yanayotakikana. Lakini wewe ukienda kuitumia kinyume, ndio pale mnaona baraka zinaondoka katika maisha yetu. Jitu unakuta linakamata mamilioni ya hela, lakini liulize nini linafanya, halijui nini linafanya. Kwa nini? Kwa sababu ya maasi. Maasi yakizidi ndugu zangu Waislamu inakuwa ni jambo baya. Kwa tushikamane, bismillahi nuru ala nur, bismillahi ya mudabbir al-umur, wa sallallahu wa bariki ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Mara 19 hiyo ndugu yangu, kila asubuhi kabla hujaanza istighfar unafanya. Ukimaliza istighfar unapiga hiyo ndugu yangu Muislamu, utaona faida kubwa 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 sana. Na nawapa haya ndugu zangu Waislamu kwa sababu ninawapenda. Sawa, ninawapenda. Adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha khairi ni sawa na yule mwenye kuitenda ile khairi. Ukiyafanya haya ni kwa faida yako ndugu yangu Muislamu. Ukiyafanya haya ni kwa faida yako, na ukiyaacha ni kwa hasara yako ndugu yangu Muislamu. Haya haikuchukui hata dakika 15 hii kulifanya, ni wastani wa dakika 5 dakika 7 umemaliza maskini.
Sasa kwa nini uhangaike na njia nyepesi kama hizi zipo ndugu yangu? Fanya, alafu utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala atakayokutendea katika hili. Wa sallallahu wa bariki ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.